Wacha masahihisho yapite asubuhi ya leo kwenye maisha yako. Usahihishwe, usafishwe, uoshwe tena. Na hii damu kazi yake ni kukuosha. Inaondoa uchafu, inaondoa ukurutu, inaondoa mambo yote yasiyowezekana. Alafu inakupa upya. Mungu akamtumia mtumishi wake kukuwekea mkono juu. Akiweka mkono kuna mafuta yanatoka juu yanateremka ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza anasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe unamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili katika kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiria habari zenu. Nini kilipatisha hizi punda? Walipokutana na nabii, hawa watu walikuwa wanatafuta punda, baba wao ametaharuki, wametoka nyumbani, Sauli na mwenzake. Wakafika mahali wakamkuta, wakaambiana, hapa punda zimepotea. Sisi tunapoteza vitu kwenye biashara, tunapoteza vitu kwenye ndoa, kwenye maisha. Kuna vitu vimepotea. Ulikuwa na mtaji mkubwa umeisha, ulikuwa na magari yameanguka, vitu vimepotea. Vile vitu vikipotea, unatakiwa uende kwa nabii au kwa mtumishi wa Bwana ambaye ni amemweka mbele yako. Yule mtumishi wa Bwana atakwambia pita hivi, tembea hapa, kanyaga hapa, utakuta kile kitu ambacho kinatakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka Sauli mbele ya Samuel, Samuel alimtia mafuta. Alipomtia mafuta akamwambia, wale punda waliopotea ukitoka hapa utakutana nao. Asubuhi ya leo Mungu akakuonyeshe vile vilivyopotea ambavyo ulivisahau, hukujua kama vitaonekana. Asubuhi ya leo wacha neema ya Mungu iwaokoe wanadamu, ikapite kwenye maisha yako, akakuonyeshe vitu ambavyo ulikuwa hujaviona ukaanze kuviona. Asubuhi ya leo neema ikatembee na wewe. Damu ya Yesu utakayoipitia hapa ikafungue masikio yako, ikafungue macho yako, ikafungue ufahamu wako, ukaanze kuona yale yasiyoonekana. Kuna mambo hujayaona, mbingu imekuamini leo. Unapita kwenye damu ya Yesu na damu ya Yesu inaenda kufanya yale yasiyowezekana. Sema haleluya, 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 haleluya. Mungu anakwenda kukuonyesha. Sauli anapakwa mafuta. Ukipita hapa kuna mafuta ya mbinguni yatashuka juu yako. Leo yanaenda kukupa barabara mpya. Leo unaenda kupewa njia mpya. Leo unakwenda kupewa mwelekeo mpya. Leo unapewa watu wapya watakaokwenda kuyabariki maisha yako. Kuna maisha utakutana nayo yanaanza leo, yanaanza leo. Asubuhi ya leo kuna nguvu itatembea hapa, itakwenda kukupa maisha mapya. Oh, mshangilie Jehova, mshangilie Jehova, mpigie makofi Bwana wa mabwana. Kisima kimetibuliwa, kisima kimetibuliwa, kazi yako ni kuchota maji. Kisima kimetibuliwa, kazi yako ni kuchota maji. Utakapopita hapa, utakapotoka hapa, utakutana na usivyoviona katika jina la Yesu. Shangilie Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu alikaa kwenye mlango miaka 38. Wenzake wanaingia wanapona, wenzake wanaingia wanapona. Lakini anasubiri eti mtu aje amtumbukize. Maji yameshatibuliwa mpendwa. Ukipanda hapa, jua kisima kinaanza kutoa maji. Jua visima vinaenda kufunguliwa. Mbingu imekuamini, ndio maana imekuruhusu ukaja hapa. Mwamini tu Mungu, anasema muaminini Mungu mtathibitika. Waaminini watumishi wake mtafanikiwa. Mafanikio ya mwanadamu yako kwa watumishi, na ya kwetu Mungu ameyaweka kwa mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Amen.